Wajibu namba 4 wa mshirika, kutumika. Kutumika, kufanya kazi ndani ya kanisa. Wewe ndiyo na wajibu. Ibada leo, leo ni ibada. Nani amepangwa usafi? Unafuatilia. Kama hajafanya, fanya wewe. Ni wajibu wako kuteka baraka za Bwana. Utatekaje baraka? Mungu atakuinuaje? Mungu atakubarikije? Kama unaacha kazi yake inaharibika, Mungu atakubarikije? Kama unaacha mambo yake yanaharibika, Mungu atakubarikije? Mungu atakulindaje? Mungu atakutunzaje? Na kuuliza swali, atakufanyiaje Mungu kama wewe umeacha kazi yake inaharibika? Anasema atakaye haribu kazi yangu na mimi nitamuharibu mtu huyo. Wengi wameharibiwa kwa sababu wameacha kazi ya Mungu imeharibika. Nimeona maisha ya wengi wameharibika. Leo kama inafika wakati mwingine shemasi unalala, huelewi nifanyeje ibada ya leo, nifanyeje Jumapili ya leo, nifanyeje Jumatano, nifanyeje Ijumaa. Umelala, baraka utaipata wapi? Utaipata wapi? Huwezi kupata baraka ikiwa huwajibiki. Baraka yako ipo kwenye wajibu wako. Tuseme amen, amen. Hii huwa tunaiona katika Mwanzo. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 3, Mungu ameahidi pale baraka 6 za utendaji, utumikaji. Anamwambia pale nani? Ibrahimu. Anamwambia utakapoenda nitakubariki. Mpaka uende ndipo ubarikiwe, mpaka uwajibike. Tatizo leo watu wanataka baraka za nini? Za mitume na wa uongo wale. Wale mitume wa uongo wanataka baraka zile. Kwamba haya, inua mkono wako juu, anainua. Inua na huu, anainua. Haya, sema napokea. Yani mimi nachanganyikiwaga. Mtu naye anasema napokea. Sasa huwezi kupokea bila kuwajibika.